Na muda mfupi baada ya ujumbe huu
I have a few time minutes after this service.
unakwenda kufunguliwa,
We will be free.
unakwenda kuwekwa huru.
We will be free.
Yesu ameniita, alinipa hiki kipawa
Jesus called me and gave me this
miaka 16 iliyopita.
16 years ago.
Nilipitia mengi sana,
I have passed through a lot,
lakini Mungu alikuwa ananitengeneza
but God was creating me for one day for his people to be open and free.
ili siku moja afungue watu wake. Ndio maana nina uchungu
That's why I have bitterness for many people who come here.
na watu wote wanaofika mahali hapa. Ndio maana kwa nakueleza sana, ninakwambia kwamba hakikisha unafuata maelekezo ninayokuambia, kwa sababu
That's why I have been telling you that make sure you follow the instructions that I give you, because
Yesu alinionyesha mambo mengi sana.
Jesus revealed to me many things.
Ndio maana kila siku nasema kuna watu unasali kwa mtumishi fulani
That's why every day I tell you, others are going to your services are and you call them pastors or fathers, but they don't know you,
na unamuita baba, lakini akujui wala huna nafasi ya kumuona wala huwezi kumpigia simu.
and you have no time for him to see you, and you can never call him.
Nasema huyo sio baba.
I say that's not the Father.
Baba ni yule anayejua hali ya watoto wake.
The Father is who knows the situation of their children.
Watoto wamekula wajala.
The children is eat or has not eaten.
Hata ukiwa na shida ukampigia simu
Even if you have a problem in the call,
atakusaidia.
must answer and help you.
Huyo ndiye baba.
That is the Father.
Sasa leo ninao ujumbe,
So today, I have
ninayo message, ninao ujumbe.
a message. I have a message.
Kwa hiyo huu ujumbe na uanza leo na kwenda nao Jumanne na kwenda nao Jumamosi,
This message, I am starting today, and I continue on Tuesday, on Saturday.
Jumapili ndio utakuwa tunamaliza ujumbe.
On Sunday, we'll be finishing this message.
Ujumbe kwa nini nimeuleta?
This message, why I have brought it, because
Kwa sababu mwisho wa Jumapili tutakapomaliza ibada tutashiriki meza ya Bwana,
on Sunday when we finish our service, we will be having a table for the Lord.
na wale wanaenda kubatizwa watabatizwa.
And those who are going to be baptized will be baptized.
Haya matukio nimeyaweka makusudi
All these events I have planned them
kwa sababu yanaendana na ujumbe huu.
because they are going with this message.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless Lord Jesus.
Ujumbe wetu wa leo
The message of today
unaitwa kujitenga
is called to be separated from the altars of darkness.
na madhabahu za shetani. Kujitenga na kila madhabahu inayofanya kazi ndani ya maisha yako
To be separated from every altar that is doing anything in your life,
kinyume na mapenzi ya Mungu.
apart from the will of the Lord.
Tunapozungumza madhabahu
When we're talking about altars,
ni swala pana ambalo hatuwezi tukazungumza hata kwa mwezi.
it is a huge thing which we cannot talk about one day.
Madhabahu imebeba vitu vingi.
An altar has got many things.
Madhabahu ndio inayoshika maisha ya watu.
An altar holds the lives of people.
Madhabahu ndio inayoamuru wewe uwe nani.
An altar is the one deciding who to be.
Madhabahu ndio itakayoamua ubarikiwe au ulaaniwe.
An altar decides whether you be blessing or cursed.
Madhabahu ndio itakayoamua wewe upone usipone.
Altars will decide if you be healed or not.
Kwa hiyo leo nataka tushughulikie kila madhabahu
So today I want us to go every through all altars
zilizokaa kwenye maisha yetu.
which have been in our lives.
Ninaposema madhabahu za shetani,
Whenever I say the altars of darkness,
nitazungumza madhabahu za aina mbili,
I am talking two different altars, but all are of Satan.
lakini zote ni za shetani. Unaposema madhabahu unaimaanisha nini?
Whenever I say altars, what I mean, it means many different.
Kuna tafsiri mbalimbali. Kuna tafsiri mbalimbali.
There are many translations of altars.
Tafsiri ya kwanza, unaposema madhabahu,
The first meaning of altar,
tunasema madhabahu ni sehemu ambapo maisha ya watu yanaendeshwa,
we say altar is the place where the lives of people are being planned and directed.
haijalishi ni ya shetani au ni ya Mungu.
It doesn't matter if it's Satan or the Lord.
Nataka nikupe mfano.
I want to give an example.
Ndio maana watu wengi maisha yenu yapo kwenye madhabahu za shetani.
That's why many people, your lives, they are on altars of darkness.
Ndio maana unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam,
That's why you can be living in Dar es Salaam.
lakini unaota maisha ya Mtwara kwenu,
But you dream on your lives at your village.
unaona ukiwa kijijini kwenu,
You dream being in your village at home.
unaona ukiwa kwenye shule uliyosoma.
You dream being at school where you will be school.
Maana yake pamoja kimwili uko Dar es Salaam,
That means even if you are born at Dar es Salaam,
lakini kiroho unaendeshwa, maisha yako yanaendeshwa kijijini.
spiritually your life is being altered. You people.
Hali kadhalika madhabahu ya Mungu.
That are also on the altars of God.
Ndiyo maana kama Mungu amekukusudia uwepo kwenye madhabahu fulani,
That's why if God has planned for you to be at a certain place on the altar,
haiwezi kupita muda kabla ya kuota ukiwa pale kanisani.
it can be not pass a time before you know that you have to be there at church.
Unaweza ukawa nyumbani lakini unaota ukiwa ibadani kanisani.
You can be at home, but you are dreaming you are at a certain church.
Tafsiri yake ni nini?
What's the meaning of that?
Maana yake maisha ya mtu
That means the life of people, it's being directed by altars.
yanaendeshwa na madhabahu. Sasa leo nataka nizungumze vipengele viwili kwa haraka,
So today I want to talk two types of things.
na sitavizungumza kwa undani, bali natoa tu kama summary fulani.
I will not go deeper, but I will give a clue
Kwa nini nimekuja na hili somo?
why I have come here with this message.
Kwa sababu kwenye maombi yangu ninayofanya mahali hapa,
Because in my prayer that I do every day here,
deliverance yangu endelea kufanya hapa,
every deliverance that I do here,
ninaona watu wengi maisha yao yako madhabahu za shetani.
I see many people, their lives are on altars of darkness.
Hakuna kifungo kigumu maishani
There are no stronghold in the life of people
kama kifungo cha madhabahu ya shetani.
as the holdings of the altars of darkness.
Bora utumiwe majini na mapepo,
It's better to be used by demons,
lakini si kifungo cha madhabahuni.
but not to be held by the altar.
Ndiyo maana si kila mtu mwenye uwezo wa kukufungua kutoka kwenye madhabahu za shetani.
That's why not everybody who has ability to free you from the altars of darkness.
Sasa ninapozungumza madhabahu za shetani,
So when I'm talking about the altars of darkness, there are altars of darkness
kuna madhabahu za shetani ambazo watu wanadhani ni madhabahu za kimungu,
where people are saying they are altars of God, but they are altars of darkness.
kumbe ni madhabahu za shetani. Wanaosimama mbele wanajiita watumishi wa Mungu,
Who those stands on those altars and call themselves men of God.
wanahubiri Biblia, lakini sio wa Mungu.
They preach Bible, but they are not of God.
Mtu mmoja anaweza akajiuliza akasema, kwa nini wanalitaja jina la Yesu?
One person can be asking himself, why are they calling the name of Jesus?
Lakini Yesu alisema, sio kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni.
But Jesus said, not everyone who said, "Lord, Lord," will see the kingdom of God.
Wengine wanalitaja jina la Yesu kwa makusudi yao, kwa malengo yao.
But they mention the name of Jesus for their purpose. For their purpose.
Kwa hiyo unakuta mtu anatumia uchawi madhabahuni.
So you find out somebody using witchcraft on altar.
Na nitakupa dalili za hizo madhabahu.
And I will give you some things of those altars.
Dalili ya kwanza, unapoona hiyo madhabahu, maisha yako yawezi yakawa salama.
One thing, when you see that altar, your life cannot be safe.
Mtumishi atakulaani, atakwambia tutaona kama utafanikiwa.
That man will curse you. Will tell you that go and see if you are successful.
Nimekuwa naombea watu hapa, mashetani yanalia.
I've been telling many people here, demons are coming out.
Unakuta ni mtumishi lakini analia kwenye kichwa cha huyo mtu,
You find out he's a man of God, but he's crying in the mouth of a man.
anasema kwa nini umehama kanisani kwangu?
Saying, why have you migrated from a church?
Wewe ni wa kwangu.
You are mine.
Lakini nataka nikwambie, hakuna mtumishi mwenye mtu.
But I want to tell you, there's no man of God who owns a person.
Watu wote ni mali ya Bwana.
Every man is a man of God.
Hata wewe hapo ulipo ni mali ya Bwana.
Even if you are all of God.
Kwa hiyo usiogope kama unasali sehemu, hata kama ni mahali hapa ukaona uelewi, unaruhusiwa kutafuta madhabahu nyingine.
So don't be afraid. If you are even if it's here, if you don't understand, you are allowed to go and search for another altar.
Tafuta madhabahu ya Mungu atakayekuponya.
There is an altar of God which is
La msingi awe ni Mungu wa kweli.
Make sure that it is the true God.
Usiogopeshwe na maneno yao, usiogopeshwe na vitisho vyao.
Do not be afraid by their words. Do not be afraid by their words.
Mungu hajawahi kumlaani mtu.
God can never curse anybody.
Kama ni mtumishi wa Mungu, hata kama umeondoka kwake, atakuombea baraka.
If he is a man of God, even if you come from him, he will pray for you for goodness.
Kuna watumishi ambao wamekamata mioyo ya watu, wamekamata akili za watu, hawataki watoke madhabahuni kwao.
There are many people of God who have all the hearts of people, who have the minds of people. They don't want them to go away from the altar.
Unapotoka matatizo yanaanza.
Whenever you go away,
Kwa nini matatizo yaandamane? Kwa sababu wanajimilikisha watu.
you, because they are owning people by themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Wangapi mnanielewa hapo?
Understanding me, wave your hand.
Sasa kuna watu mahali hapa ulishajiungamanisha na madhabahu za kuzimu pasipo kujua.
So, you have connected yourself with those altars of darkness.
Mwingine umeenda kwenye madhabahu
So you went on those altars, thinking that there is a true God,
ukadhani kuna Mungu wa kweli, kumbe sio Mungu wa kweli, na ukaamini sadaka zako pale.
but it's not a true God. So when you brought sacrifice there, I want to tell you,
Nataka nikwambie, ndio maana hiyo madhabahu haiwezi kukuacha.
that's why that altar can.
Wakati mwingine napoombea watu,
That's why sometimes when I pray for people, when I tell God that God has told me,
nikikwambia Mungu ameniambia, Pokea wokovu, pokea amani, pokea kazi kwa jina la Yesu.
Receive saving, receive blessings, blessings, receive blessings. In the name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo unakuta ziko madhabahu zinahangaisha maisha yetu.
So you find other altars are holding our lives.
Kila unapokwenda unahangaika.
Whenever you go, you are being many things.
Nataka nikwambie, kama hujajitenga na madhabahu za manabii wa uongo,
I want to tell you, if you have not been separated from those altars of darkness, even if you go anywhere, you know your life you have left there at the altar.
hata ukimbia uende wapi, jua maisha yako umeacha pale. Lazima ukutane na neema ya Mungu
You must meet the grace of God
ili maisha yako yaondolewe.
for your life to be changed from there.
Kuna watu mnaishi kimwili, lakini wamefungiwa, na ndio maana maisha yaendi.
There are people living bodily, but spiritually have been holded. That's why your lives are not going forward.
Shetani anapofunga mtu afungi mwili, anakufunga kwenye ulimwengu wa roho.
Satan body, he do not hold bodily. He hold in the spirit. In the spirit realm.
Akishakufunga huwezi kufanikiwa kwenye ulimwengu wa mwili.
You cannot be successful in the realm of the physical.
Na
That's why.
ndio maana nikasema madhabahu ni sehemu ambapo maisha ya watu yanaendeshwa.
That's why I said altars. That's where the lives of people have been monitored.
Ukipata madhabahu iliyo sahihi, ukawa mwaminifu kwa hiyo madhabahu, ni lazima maisha yako yatabadilika.
When you find a true altar of God and be faithful in that altar, your life must change.
Kwa sababu Mungu anaposhuka huwa anaangalia ni wangapi wanahudhuria mahali pale.
Because when God comes down, he will search for somebody who will come and God even if you're not there, even if you will not, but you have submitted yourself there, God you must give bring answer.
Hata kama haupo, hata kama hujafika, ulishajikabidhi, lazima Mungu ataleta majibu. Hali kadhalika kwa shetani, umechungamanisha na madhabahu za shetani.
If you have connected a certain altars of darkness, Satan, when he comes, he will search and do not see you.
Shetani anaposhuka akakutafuta akakukosa, anaanza kutuma uharibifu.
We are sent forward the destruction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus.
Nimesema leo nitaongea kidogo.
I said today I'll talk a little.
Nitatoa tu maelezo kidogo.
I will give a little instruction clue.
Lakini hili somo naendelea nalo.
But this message will continue.
Lakini madhabahu za shetani namba 2
But also, number two of the altars of darkness.
ni madhabahu za familia na ukoo.
There are altars of families.
Hizi ni madhabahu ambazo zinasumbua watu wengi,
These altars have been tormenting many people, holding the lives of many people, are tormenting many people, are holding many people.
zinakamata watu wengi, zinatesa maisha ya watu wengi, zimefunga watu wengi. Na hizi ndio madhabahu zinazosumbua sana.
These are altars which are holding many people and tormenting them.
Ukisoma kitabu cha Maombolezo,
When you see the book of
Maombolezo sura 5, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata wapo yao. Bwana Yesu asifiwe. Baba zetu walitenda dhambi wala wako,
our fathers committed sin and they are no longer there.
lakini tukachukua maovu yao.
But we have taken their discussion.
Kuna watu leo wanateseka,
There are people today you are doing through battle through.
si kwa sababu ninyi ndio wakosefu,
It's not because you have done wrong.
ni kwa sababu ya waliotutangulia.
Because of those who have passed before you.
Hizi madhabahu za familia, kila familia, kila ukoo, madhabahu zipo.
These altars of families, every family, these altars are there.
Haijalishi hata kama umeokoka, hizi madhabahu, hata kama umekuwa uzioni, ila madhabahu zipo, bado zinatesa watu, bado zinahangaisha maisha ya watu.
It does not matter if you have been saved. Even if you don't see them, these altars are there. They are still holding the lives of people. They are still tormenting the lives of people.
Kuna watu ambao maisha yao leo hayaendelei, wanapitia mateso kwa sababu ya madhabahu za kwao.
There are people who their lives today they are not going forward. They are passing through many torments because of the altars of their families.
Kwa nini madhabahu zinatesa watu?
Why these altars are tormenting people?
Madhabahu inahitaji vitu viwili.
The altars means two things.
Ikivikosa hivyo vitu, inaanza kuathiri maisha ya mtu, inaanza kutembea ndani ya maisha ya mtu.
If you miss these two things, torment the lives of people. They will start working in the lives of people.
Kwa kawaida watu wanakula kitu kinaitwa mizimu,
Normally, there are things called spirits of gods, idols.
idols, roho ya mizimu.
These idols,
Kuna watu wanateswa na roho ya mizimu.
there are people being tormented by these spirits of idols.
Tunaposema mizimu, maana yake ni roho za watu waliokufa
When you are talking about spirits of idols, it means they are spirits of dead people
ambazo zinaishi katikati ya watu,
living among the living,
yaani kwamba walishakufa kwenye maisha yao.
which means those who have died, but you see them in your lives.
Unaota unawaona, unaota mama aliyekufa, unaota baba aliyekufa, unaota mjomba aliyekufa.
You dream them in your dreams. You dream your mother who have died. You dream your father who have died. You dream your uncle who have died.
Kila siku nakwambia hakuna tena maisha kati ya
Every day I tell you, oh, Must deny.
Lazima tukatae.
We must deny.
Usiwashe amani, hajazima. Umeme umerudi. Hakuna mahusiano
There's no connection the dead one and the living one.
na mtu aliye hai. Lazima unapoona hizo ndoto sio nzuri, sio nzuri, ni ndoto mbaya.
And so when you see those dreams, they are not good. They are not good. They are bad dreams.
Maanake lazima utashindwa tu, mambo yako yataenda, utaishi kwa shida, utaishi bila amani.
It means that you will fail. Your things will not go forward. You will be living in problems. You will be living without peace.
Kuna watu mnaota hapa, mnaota mnakula, unakula vyakula, unalishwa nyama, sio jambo la kawaida.
There are people dreaming here. They are dream eating food. Eating food. We are eating meat. It's not normal.
Tambua ya kwamba kuna dalili ya mizimu inakufuata.
And I know that there's the spirit following you.
Kwanza familia zinatesa watu
So if you want to believe that altars of families are tormenting people,
kwa sababu mizimu inataka vitu viwili
because idols are service and they need sacrifice.
na inataka sadaka. Kwa maana hiyo, kwa sababu sisi tumekuwa tuyajua hayo mambo, wala hakuna mtu anayetamani kuiabudu mizimu.
That means because we have grown and not knowing those things, and also there's nobody who wants to go and serve the altars.
Ikishakosa ibada, ikishakosa sadaka, inaanza kupiga maisha yako.
When they miss a service, when they miss a sacrifice, they will start tormenting your life.
Wengine itawapiga kwa magonjwa,
Others will be tormented through diseases.
wengine itawapiga kiuchumi, wengine itafunga matumbo.
Others will be tormented through being not successful. Others will be holding their stomachs.
Kwa sababu nini?
Because of what?
Kwa sababu inataka kuabudiwa.
Because those who were worshiping them,
Walikuwa wanaenda wanapiga magoti wanaomba, kisha walikuwa na sadaka zao pale.
they went and lived there and worshipped them. And they sacrificed a lot of things there.
Wakishatoa sadaka, ile mizimu inaachilia ulinzi, ile mizimu inawabariki, ile mizimu inawapa wanachokitaka.
After making sacrifices, those idols are protection and bless them and gave them what they want.
Lakini kwa sababu sisi hayo mambo hatuyajui na tuko tayari kuyatumikia, inapoona iabudiwi wala haipewi sadaka, inaanza kushambulia maisha yetu.
But then because of us, those things we don't know, and we are not led to serve them. So when they see that not worship and not being given sacrifices, they start tormenting your lives.
Naomba nisikilize katika hilo, hata kama nitakuombea leo, kanuni mbili za kuhakikisha unapata ushindi wa milele, ili uondokane na leo na roho za mizimu, uondokane na roho za familia,
Hear me well. Even if I pray for you today, two instructions to make sure you win. For you to be free from those idols, from those spirits of the families.
ni kwamba hakikisha mambo mawili unayatekeleza.
Make sure these two things, you make sure and follow them.
Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa mtu wa ibada.
One thing, make sure you are a man or woman of worship.
Jambo la pili, hakikisha madhabahu unayoabudu unakuwa mwaminifu katika watu wengi wanaombewa, mizimu haiondoke,
A second thing, many people they are being prayed for. Those who have not followed these two,
hawana ibada ndani yao kwa Bwana, wala wako tayari kuile madhabahu ili iwe na nguvu kwako, ni lazima uabudu sana.
and they are not faithful before God. And I want to tell you, for an altar to have strength in you, you must worship a lot.
Ni anapoona hayo mambo mawili, anaanza kuachilia unachokitaka.
When God sees those two things, He will start releasing those which you want.
Wangapi mnanielewa?
Who are understanding?
Wangapi mnanielewa?
How many understanding?
Lazima tuzingatie mawili,
You must understand these two things.
na ndio maana leo kuna watu utaomba nao,
That's why today there are people who are going to pray for you, but who are listening today darkness altars.
lakini unanisikiliza leo na unaona kuna dalili za madhabahu za uongo ambazo ulishawahi kwenda.
They are indicators of that, altars of darkness in your life.
Kuna dalili za madhabahu za familia.
They are indicators of altars of families.
Jumapili, Jumapili, Jumapili itakuwa ni ibada ambayo tutamwapisha shetani
On Sunday, on Sunday, on Sunday will be a service that will command Satan
anayetesa maisha yetu kwa muda mrefu,
who have been tormenting our life for long.
lakini tukiambatanisha na sadaka zetu.
With our sacrifice in our hands.
Nenda umuombe Mungu leo akupe sadaka.
Go and pray to God today that will give you an offering.
Jumapili tutakuwa na sadaka maalum, lakini tunaingia kwenye agano jipya la kimungu.
We are separated from that altars and we enter into a new covenant with God.
Kwa agano tuliagana.
There are some covenants we were covenanted.
Mtu mmoja ananiambia ya kwamba alikuwa na sali sehemu fulani, hiyo kanisa ili uwe mshirika ni lazima ule kiapo, unaapishwa madhabahuni na unaambiwa kwamba siku kiama
One person told me that I was serving at certain place. That church, for you to be there, you must have a covenant. You have a covenant before an altar. And you are told that whenever you go away, you will die.
lazima ufe. Nataka nikwambie, hiyo sio madhabahu ya Mungu ambayo inaambia watu kwamba ukiama unakufa.
I want to tell you, that is not the altar of God, which has decided for those people who go away to die.
Hata sisi tuliama, lakini hatujafa.
Because we are also, and we did Don't die.
Aya zingine sio madhabahu za Mungu.
In other Say God, Jesus' name.
Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu.
I pray.
Ninavunja, ninavunja kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu zote, madhabahu zote nilizoingia, kumbe ni madhabahu za kipepo.
I pray. I pray. Every altar, every altar, all altars, all altars, altars of God, those altars, those altars.
Hizo madhabahu najitenga nazo, najitenga nazo, najitenga nazo, najitenga nazo, najitenga nazo.
I am separated with them. I am separating myself. I am separating myself. I am separating myself. I am separating myself.
Madhabahu za kuzimu, vunjika, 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 vunjika.
Those altars of darkness, be broken. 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 Be broken.
Madhabahu za ukasa, madhabahu uliyenishikilia, niachie, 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 niachie.
All altars of barrenness, all altars who are holding me, leave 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 me.
Madhabahu za uovu, madhabahu za uovu, madhabahu za uovu, toka, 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 toka.
Deception, altars of deception, altars of deception. Out, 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 out.
Madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu za ukoo, za familia, uliyenishikilia, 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 niachie, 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 toka, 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 vunjika, vunjika, vunjika.
Altars, every altar, every altar. Oh, who are holding me? Who are holding me? Who are holding me? Who are holding me? Leave me! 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 Out! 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 Be broken name.
Majina yangu madhabahu za kuzimu, kwenye madhabahu za mashetani, kwenye madhabahu za kijijini, kwenye madhabahu za kuzimu, madhabahu zote, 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 niachie, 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 niachie kila madhabahu kila ninakuamuru, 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 achia maisha yangu, achia maisha yangu.
My name from altars of darkness, from altars of darkness, from altars, from altars, from altars of darkness. All altars, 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 every altar, every altar, every altar. Out, out, every altar, every altar. I command you, I command you, I command you in my life, in my life, in my life.
Giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka! Anza kuomba hapo ulipokaa, kuita moto, anza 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 kuita moto.
By fire, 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 by fire.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
You moto, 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 moto Yesu, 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 moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto, moto Yesu, fire, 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 moto Yesu, moto shuke, Yesu, moto fire, fire,
Madhabahu zote vunjika, vunjika, anza kuwasha moto, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, madhabahu za familia, ninazipiga, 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 piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga madhabahu, piga hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, piga madhabahu hizo, pasua vibuyu vyao, pasua vigoda vyao, pasua madhabahu zao, pasua makaburi yao, pasua misonge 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 yao, pasua
kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, moto Yesu, by fire, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 kwa moto Yesu, kwa moto Yesu,
Madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, navunja, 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 navunja. Ita moto, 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 ita, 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 moto, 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 ita moto. Madhabahu zote zinafunguka, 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 hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zinapigwa, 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 zinapigwa kwa moto, kwa moto, nazitikisa hizo madhabahu.
Nisikilize. Wale mlioleta sadaka zenu, njoo. Sogezeni hao watu kule. Njoo na sadaka zenu msimame.
Come forward with your offerings.
Lakini na wewe chukua sadaka yako nyingine. Kama unahitaji kufunguliwa pamoja nao, chukua sadaka yako.
And you come. If you want to be delivered with me, carry an offering.
Chukua sadaka. Tufanye na ungana nao watu, chukua sadaka yako yote ulionayo. Kuna vitu vingine haviondoki kwa maombi.
Things need offerings to be back.
Kimbia mbele.
Come forward.
Kimbia mbele.
Come forward.
Yes. Kimbia mbele.
Come forward.
Pangeni mstari vizuri.
And make a line.
Sogea. Nimesema kama na wewe unataka Mungu akufungue, chukua sadaka.
Say if you want God to deliver you, come with an offering.
Uone kitu kinatokea.
And see what is going to happen.
Fanya haraka.
And make a line.
Kama wewe hakuna kama wewe, kuna kama wewe. Anza kuiambia sadaka kitu. Baba Mungu, kupitia sadaka, haya magonjwa basi, haya mateso basi, haya mateso basi, haya mateso basi.
Start to This is what is over. Storms is over.
Anza kuisemesha kitu, anza kuisemesha kitu, hata kama makata sokotelebe karaba inda mako shataka na maseketelebo
Start talking with those Start talking with those. In the name of Jesus.
Mapatete, Matatosa, Matorosi, Matorosa, Mandokoteria, Mandorobokota, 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 Mata, Mandorobokota, Sakatakata.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. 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 Jesus.
Hiyo sadaka sasa, hiyo sadaka sasa, hiyo sadaka sasa.
Jesus. Jesus.
Isemeshe Bwana, isemeshe, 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 kuna kitu kinatokea, isemeshe.
By fire.
Mizimu, mizimu hiyo, mizimu, mizimu hiyo, mizimu hiyo inaungua, madhabahu zinatoka.
By fire, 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 by fire.
Ya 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 ya.
na utaishura, unaachia na utaishura, na utaishura, na utaishura kubasa yalete sadaka kwa Mukama, yalete sadaka kwa Mukama, yalete sadaka kwa Mukama, yalete sadaka kwa Mukama. Na kukwata, na kukwata, na kukwata. Endelea kusema wewe,
Nakukwata, nakukwata. Kile kinotaishura, kile kinotaishura, kile kinogenda, kile kinotaishura sadaka, kile kinogenda. Notaishura, notaishura, notaishura gomshaida, notaishura gomshaida, notaishura gomshaida, notaishura gomshaida, notaishura gomshaida, no mutaishura, no mutaishura.
ukiamubasa
Eh? Chaya.
Ukiamubasa, ukiamubasa, ukiamubasa,
Nakukwata, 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 nakukamata, nakukamata. Lazima mwachilie. Natoa jina lake kwenye hizo hizo, natoa jina lake kwenye huo mti, ni muya mti ubwa mtaireo ibarani ni dharura, ibarani ni dharura. Narudisha, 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 narudisha. Unapigwa.
ukiambasa, eh? Ukiambasa, ukiambasa,
Yesu anaisikia, Yesu anaipokea hiyo mizimu iliyopewa sadaka, iliyopewa sadaka, iliyopewa sadaka. Leo Bwana kufunua. Unafunguka sasa, unafunguka sasa kupitia sadaka. Nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka.
Noiga mtu. Kabanta mushaija. Kabanta. Nakukwata kirete. Nakukwata. Nakukwata. Ukamkoma musadaka nimukomorane sadaka. Ukamkoma musadaka nimukomorane sadaka. Ukamkoma musadaka nimukomorane sadaka. Mutaisho ogende. Mutaisho ogende. Mutaisho raga raga kile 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 raga. Nagogende. Nagogende. Nagogende.
Taishura bana, taishura bana, taishura bana, taishura bana, taishura mali, taishura, taishura gende, taishura gende. Yesu, moto, moto, moto.
Yesu aipokee sadaka yako.
Yesu aipokee sadaka yako. Yesu aipokee sadaka yako.
Semesha.
Semesha.
Ukiamubasa. Noyolilota. Eh? Noyolilota. Eh? Wagutanga n'omuliro. Wagutanga n'omuliro. Wagutanga n'omuliro. Omuliro. Omuliro. Ninkwokya mbalioli. Ninkwokya mbalioli. Lazima utaishure barali. Lazima utaishure abana be. Lazima utaishure.
Fire!
Endelea kusemesha. Endelea kusemesha sadaka. Endelea. Yesu bado anafanya kitu.
Fire!
Semesha sadaka.
Unatoka hapo. Unatoka. Unatoka baba. Endelea kusemesha sadaka. Endelea kusemesha. Endelea kusemesha. Endelea kusemesha. Endelea. Unatoka, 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 unatoka. Anza kuomba, anza kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Omba kwa ajili ya Yesu. Omba, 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 omba. Mutaisho ugende, mutaisho ugende, mutaisho ugende, mutaisho ugende, mutaisho ugende, mutaisho ugende, mutaishure, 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 mutaishure ugende.
Ha?
Akwita kile kinogenda, kile kinogenda, kile kino mutaishura, mutaishura kile ki. Raga ogende, haya raga. Raga bwana. Raga. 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 Omuliro, omuliro. Moto, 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 moto mtakatifu, moto mtakatifu. Raga ogende, raga ogende, raga. Raga ogende. Raga ogende. Raga ogende bwana. Raga ogende. Raga ogende. Kila maagano, maagano ya mizimu, maagano ya kishetani, maagano ya mateso.
Toka! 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 Jina la Yesu. Enyi agano, agano la kifo.
Fire is burning Fire is burning
Leo watoto wako madhabahu zao. Baba, tazama watoto wako. Baba, tazama watoto wako. Baba, tazama watoto wako. Baba, tazama watoto wako. Wengine wanarogwa, wengine wanafungwa, wengine wananenewa mabaya ya kwamba hatopona, ya kwamba hatofanikiwa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Vunjika, vunjika, Rabakata, Rabakata, Rabakata.
Be broken. Be broken. Be broken. Be broken.
I command you, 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 Get out, get out.
Be broken. Be broken. I I command I command you. Toka.
The spirit of idol, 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 the spirit of idol.
Toka. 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 Toka.
Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto.
Ukiwekewa mkono naenda kukaa, au utadondoka tena. Shanta na makorobo sita mandorobo kataya mandorobo katayanda mandorobo sakataya mandorobo sata mandorobo sata mandorobo sata mandorobo sata mandorobo sata mandorobo sata mandorobo sata.
Kwa moto wa Yesu. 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 Kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Endelea kusomesha sadaka yako kwa jina la Yesu, kwa imani, kwa jina la Yesu. Neno la kinywa chako linaomba
Fire! Toka haraka. Toka uliyekamata mgongo. Toka uliyefunga kizazi. Toka haraka.
Kwa moto.
Toka, tapika kile Fire!
Kwa moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Toka haraka.
Moto wa Yesu.
Toka haraka.
Kwa moto wa Yesu.
Toka haraka.
Kwa moto wa Yesu.
Toka haraka.
By fire.
Toka uliyefunga vitu.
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 By fire.
Toka.
Fire.
Out.
Leteni dekio
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu.
Nafungua maisha yako sasa.
Fire.
Nafungua maisha yako. Nafungua maisha yako sasa.
By fire.
Nafungua maisha yako sasa.
By fire.
Katika jina la Yesu. Funguliwa. Funguka. Funguka.
Kwa moto.
Funguka.
Kwa moto.
Nyota ifunguliwe.
Kwa moto.
Hatima ifunguliwe.
Kwa moto.
Kazi ifunguliwe.
Kwa moto.
Biashara ifunguliwe.
Kwa moto.
Kila kilichoibiwa.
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 Kwa moto.
Kifunguliwe.
Yope.
Kifunguliwe.
Moto.
Kifunguliwe.
Kwa moto.
Kila nguvu za giza.
Kwa moto.
Kila nguvu za magonjwa.
Kwa moto.
Kila nguvu zote.
Kwa moto Yesu.
Toka.
Moto.
Toka.
Kwa moto Yesu.
Toka.
Kwa moto Yesu.
Yesu akufungue, akupe kazi, akupe kazi, akupe kazi, akupe kazi, akupe kazi, akupe kazi, akupe kazi.
Leo funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila agano walilokuwekea kwenye tumbo lako,
Toka.
Kwa moto.
Toka.
Kwa moto Yesu.
Toka.
Kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua maisha yako.
Kwa moto.
Chochote kile walichokitenda kwenye maisha yako,
Toka.
Fungua. Kila nguvu zote, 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 kila nguvu zote. Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Mama alikukamata. Huyo mtumishi wa uongo alikukamata. Leo ndo unatoka. Huyo mtumishi wa uongo huyo. Huyo mtumishi wa uongo anayekaa kwenye maisha yako. Toka! Toka! Fire! Kwa jina la Yesu.
Awe huru sasa, awe huru sasa, sasa wafunguliwe,
Funguka kwa jina la Yesu.
wafunguliwe kwa jina la Yesu. Awe huru sasa, wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafunguliwe kwa jina la Yesu, awe huru kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa moto.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa moto.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa moto Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa moto Yesu.
Mizimu itoke. Yesu akusaidie. Yesu aweke agano. Agano la ndoa, agano la biashara, agano la kazi. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka.
Kwa moto.
Funguka.
By fire.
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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu,
Nakomboa watoto wako.
jina la Yesu,
Nakomboa uzao wako. Nakomboa afya yako. Funguka, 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 moto.
Kwa moto. Kwa moto.
jina la Yesu.
Ufanikiwe kuanzia sasa. Ufanikiwe kuanzia sasa.
Awe huru, awe huru.
Waliokukamatia madhabahuni na kutoa kwenye madhabahu zao, walisema watahangaika, walisema tutaona, nami nasema wataona kwa jina la Yesu, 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 funguka moto.
Jina la Yesu, wawe huru sasa, wawe huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Inakufungua kuanzia sasa. Na kufungua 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 kuanzia sasa. Walikupeleka kwenye vilinge huko, wakatoa damu zao.
Wawe sasa
Toka, toka kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awe huru sasa, awe huru sasa, awe huru sasa, afunguliwe na uzao wake, afunguliwe na kazi zake, afunguliwe na uzao wake, afunguliwe maisha yake, afunguliwe, awe huru sasa kwa jina la Yesu, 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 afunguliwe kwa jina la Yesu.
Toki mwenda. Kubakiota kimwenda. Kubakiota kimwenda. Eh? Haya, garura banabe. Garura na banabe. Garura. Garura na banabe. Moto! Moto! Haya, namtwara na mtaishure. Namrudisha madhabahuni kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nguvu za mizimu hazina mamlaka. Paka! Simama mzee. Kuanzia sasa Melvin asidondoke wala asikigonge tena. Mizimu ya Bukoba kijijini, Bugabo, kwenye miti. Moto! Sirudi tena kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Asante Yesu kwa mkono wako na neema yako katika jina la Yesu. Funika macho yako. Tumebakiza mambo mawili. Ili nalo kwenda kulifanya na la mwisho.
Which is going to do and the last one.
Lazima nikuwekee mikono. Kila mtu hapa atapita madhabahuni, nitakuwekea mikono.
I must pray your hand on head.
Jumapili jiandae kwa ajili ya ibada nyingine kama hii. Kila mtu andaa sadaka alichonayo. Sadaka maalum. Funika macho yako, shusha mikono tu. Kama uko mahali hapa unasema mchungaji, Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Niachane na masuala ya dunia. Nimpende Yesu, niache dhambi. Niache pombe, niache takataka zote. Nyosha, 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 nyosha. Nataka kuokoka. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyonyosha, sogea mbele nikuombee na nikuwekee mikono ili shetani asikuzuru. Anza kurekodi wakati wa sadaka. Nyosha mikono yako vizuri juu.
Unapofika hapa nataka nikuombee. Nimeshakwambia dini haisaidii, anayesaidia ni Yesu. Hata sisi tulikuwa na dini kama wewe, lakini haikutusaidia. Shetani Yesu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima kuanzia sasa. Yesu namkataa. Amen. Funika macho. Baba, asante kwa ajili ya kundi hili. Ninawabariki wote waliokiri sala. Bwana, naomba ikawafuatilie katika maisha yao, wasirudi nyuma wala maisha dhambi, wala wasishawishiwe na wasishawishiwe. Hali ya wokovu iendelee ndani yao katika jina la Yesu. Hali ya wokovu iendelee ndani yao katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, watunze watu wako. Amen. Mnamuona? Geuka nyuma muone. Baada ya ibada utaandika jina lako na namba yako ili tuendelee kukuombea na kukufanya uwe kama sisi tulivyo. Nenda ukae.
Kaingia gharama Yesu, kaingia gharama Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Ulikuwa waoni zaidi yako, ulikuwa uoni zaidi yako. Ukienda nyumbani utaambiwa, ukienda Yesu, kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, gharama. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza, amenitengeneza Yesu. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, gharama, kaingia gharama, gharama. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu. Gharama, kaingia gharama, gharama. Wewe ni nani mpaka upinge hayo? Amenitengeneza Yesu, Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza Yesu, amenitengeneza. Iende mbele injili hiyo ya Bwana, iende mbele injili hiyo, iende mbele, iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Bwana, iende mbele injili ya Bwana. Ndio maana nawaambia iende mbele, ndio maana nawaambia, ndio maana.
Yesu, amrisha kwa damu ya Yesu, wamekukamata usiweze kufanikiwa. Wamekukamata, wamekuapisha, wamekuapisha.
Moto! Yesu. Mighty name of Jesus.
Huyo mtoto mwachie. Toeni vitu. Huyo mtoto msimuone. Sifa za moyo wangu na kuabudu, ulimi ubani kuabudu Bwana Yesu, ee Bwana, ee Mungu wangu, ee Mamosa, sifa za moyo wangu. Nyosha mikono yako na nisikilize kwa makini. Funika macho yako.
Listen carefully.
Funika macho nisikilize.
Close your eyes and listen.
Tunapokuwa mbele za Mungu kuwa serious.
Whenever we are before God, be serious.
Kwa sababu unaweza ukajiona ni mzima kumbe sio mzima. Kuna watu mlileta sadaka kwa ajili ya maombi.
There are people brought offering for.
Subiri nitakwambia.
Wait a little, I will tell you.
Sasa hivi tutatumia dakika 5 kwenda kuomba tena.
We will use 5 minutes and we will
Sema Bwana Yesu.
Say Jesus Christ.
Bwana Yesu.
Jesus Christ.
Ninaamuru.
I command.
Ninaamuru.
Every power of altars
Madhabahu zinafanya kazi kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu.
are being worked against my life. In the mighty name of Jesus, you do not have peace,
Ewe madhabahu amani, nisipate kazi, nisizae, nisipane, nisijenge.
do not have work, do not be do not be healed, do not heal.
Ewe madhabahu, nakuamuru, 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 toka, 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 toka,
You are altars. I command you. I command you. I command you. I command you.
Unibariki, unibariki Bwana,
Bwana, uniponye,
uniponye, uniponye Bwana, uniponye.
Uniinue Yawe, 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 ninakwenda pamoja na wewe Bwana, sitakuacha Yawe, uliponitoa, uliponitoa, nitakutumikia Bwana wangu wewe, nitatumika, wewe Bwana. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuinua Bwana wangu mbele zako Bwana, unibariki wewe, unifariji wewe, unifariji wewe. Kwa mkono wako Bwana uniokoe, uniongoze Bwana, kwa sauti yako Yawe, my Lord, ninakupenda Yesu, ninakupenda, ninakupenda Baba, ninakupenda Haleluya, Bwana Yesu, kumbuka mbali Bwana, ulikonitoa Bwana wangu, nakumbuka sikuwa na kitu mimi Bwana, mimi ni wewe Bwana, wewe Bwana Yesu, waliponiacha wengi.
Sasa mnamkamata tu au
Toka kila roho zote kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya Bwana, ninaamuru nguvu ya Bwana, ninaamuru nguvu ya Bwana, ninaamuru nguvu ya Bwana. Uko wapi? Toka! Toka! Fire! Simamisha. Kaka. Out! Moto! Namtenga Petronia na kiwango za giza. Kimya! Kimya! Moja, mbili, tatu. Fire! Na.
Mwache tu, mwache. Mzima. Haleluya. Naomba niongoze. Naibariki Jumatatu yangu. Nabariki wiki inayoanza nzima. Nitakuwa mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Niko huru. Sitafungwa tena. Sitafungwa tena. Sitafungwa tena. Bwana Yesu, bariki kazi zangu. Nitakapotoka na kwenda kutafuta nisikose. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu hapo ulipo. Baba, nabariki watu wako hao.
Baba, nabariki watu wako hao. Katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye baraka, mkono wako wenye neema, mkono wako wenye utukufu. Yesu, ninawabariki. Yesu wapone, Yesu afunguliwe. Bwana, sina kazi, mpe kazi sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki utakapotoka mahali hapa, uende salama. Yesu akufunike, Yesu akuponye, Yesu akulinde, wala usionewe na nguvu za giza wanaokuvizia njiani wasikupate kwa jina la Yesu. Baba, pokea neema, pokea neema, pokea baraka, pokea ushindi na ulinzi wa Mungu Baba
katika jina la Yesu.